Mheshimiwa Rais, karibu sana. Kwa kupitia waziri wetu, naomba nikupitishe namna gani serikali au nchi inaweza ikafaidika na uvuvi wa Bahari Kuu. Mheshimiwa Rais, kwa kipindi chote tumekuwa tukipokea maelekezo yako, lakini pia na miongozo yako kuhusu namna gani serikali inaweza ikafaidika na uvuvi wa Bahari Kuu. Kwa sasa serikali tunapata mrahaba kutoka Mamlaka ya Uvuvi wa Bahari Kuu. Kwa hiyo sisi tumetafsiri yale maono yako kwa uwanja mpana kabisa. Kwa hiyo kwa sasa tumeanza kufanya marekebisho katika Mamlaka ya Bahari Kuu, hasa kanuni zake. Tumekuwa tukivua au tumekuwa tukiratibu uvuvi wa aina mbili, lakini sasa hivi tunabadilisha kanuni ili tuone namna gani tunaweza kupata fedha zaidi kwa kuruhusu uvuvi mwingine. Hatukuishia hapo, Mheshimiwa Rais. Pia kuna ununuzi wa meli. Leo utaanza na meli moja kuzindua, lakini pia kuna meli nne ambazo tayari utaratibu wake umeanza, na pia huwezi kufanya uvuvi wa Bahari Kuu kama huna utafiti na mafunzo, kwa sababu watu wanaovua kule wanakuwa na mafunzo maalum. Kutakuwa na meli nyingine mpya ambayo tayari nao utaratibu wake umeanza kwa kupitia Bank ambao tunashirikiana nao. Hiyo kazi yake itakuwa ni kufanya utafiti na mafunzo kwa ajili ya mabaharia. Mheshimiwa Rais, hatuna nia ya kuvua tu, isipokuwa kuna nia ya kufaidika katika mnyororo mzima. Kwa hiyo pia katika kutafsiri maono yako Mheshimiwa Rais, bandari mbili, kuna bandari ya Kilwa ambayo imefika asilimia 97, lakini pia kuna bandari ya Bagamoyo ambayo feasibility study imekamilika na sasa hivi tunaendelea na utaratibu wa upembuzi wa mazingira. Mheshimiwa Rais, pia kuna viwanda katika mnyororo ule, kutakuwa na viwanda ambayo kuna kiwanda Kilwa ambayo zake pia zimeanza, lakini pia kuna kiwanda cha Tanga ambacho tutakijenga kule na fedha zake zote zipo, na pia kuna kiwanda special kwa ajili ya chakula cha samaki kwa yale mabaki yanayobaki ya samaki wakubwa kutengeneza chakula cha samaki, lakini pia itatumika katika ukuzaji wa viumbe maji kama ule uwekezaji uliowekwa kwa upande wa maziwa, lakini kwa upande wa bahari. Hatukuishia hapo, kuweza kuhifadhi, kuna magari tayari ambayo yapo pale juu, Mheshimiwa Rais utayaona, lakini pia tuna ujenzi wa maghala na hizi zote. Mwisho kabisa, miongoni mwa vitu ambavyo tunategemea kufanya vizimba kwenye maji baridi, na sasa tunataka kuelekea baharini, na kuna teknolojia kubwa ya kuweza kuwanenepesha hawa tuna. Teknolojia ipo duniani sasa hivi, kwa sababu tuna hakai nchi moja, anaweza kutoka nchi moja kwenda nchi nyingine, lakini tukafanya utaalam tukaweza tukawanenepesha na kukawa na full supply. Hizi ni juhudi, ni tafsiri ya yale maelekezo ambayo umekuwa ukiyatoa, na tunaamini kwa kiasi kikubwa linaweza ikabadilisha uchumi wa nchi. Kwa sasa kwa Bahari Kuu, katika nchi yetu EEZ yetu, tuna samaki wanaofika tani 1,900,000 na meli zinazokuja almost 99 ni meli za nje. Kwa hiyo kufungua kwa meli hii na meli nyingine zijazo ni kuanzisha safari mpya ya kuona namna gani tunafaidika. Na pia kuna msisitizo wa kuwekeza katika kushirikiana na private sector kama dira ya 2050 inavyosema. Katika process zote hizi zitakuwa driven na private sector. Mfano kama hii meli kutakuwa na mwekezaji ambaye tayari tumebakisha ku sign document, lakini pia kuna bandari na vitu vyote kutakuwa na uwekezaji katika private sector. Mheshimiwa Rais, naomba uridhie sasa tuende katika wasilisho la pili fupi kwa ajili ya kueleza specific kwa hii meli ambayo Mheshimiwa Rais, kwa hii meli yetu ina sifa kubwa zinazofuata. Ina mita 22 na hii mita 22 ni ya kimkakati, sio kwa sababu ni ndogo, lakini katika uvuvi 60% inakwenda kwenye operating cost, hasa mafuta. Kwa hiyo unaweza ukapewa limeli kubwa, lakini likashindwa kuoperate. Kwa hiyo sisi tumeona tuanze na mita 22 ambayo itakuwa ina uwezo wa kuchukua mafuta lita 14,000. Lita 14,000 unaweza ukakaa kwa muda wa siku 21 baharini bila kurudi, yes, bila kurudi huku katika nchi kavu, ambayo unaweza ikabeba samaki kama tani 48.9, na kuna teknolojia maalum ambayo sio ya kugandisha. Unakuwa na refrigerated sea water. Samaki wanakuwa ni fresh kwa muda wa siku zote 21 bila kuganda. Kwa hiyo ladha yake ndani ya meli, kuna visima vinne pale ambavyo vina refrigeration ya sea water. Mheshimiwa Rais, hii ni uvuvi maalum kwa ajili ya tuna ambao mfano wake ni ule pale, lakini wale ni tuna wachanga, wana kilo 50 mpaka 60, wachanga wakikua wanafika mpaka kilo 250. Kwa hiyo imespecialize katika kuvua tuna na ina mishipi yake. Kuna mshipi ambao unaweza ukavua kwa wakati mmoja una kilomita 54 ambayo karibu maili 30, mshipi kwa maili 30 au kilomita 54, na una ndoano 3,000 kwa wakati mmoja, mshipi mmoja. Kwa hiyo unakuwa unazipanga zile ndoano ziko 3,000 na unaweza zikaenda mpaka kilomita 54, na haziwezi kupotea kwa sababu kuna teknolojia maalum ya reda na satellite na kunakuwa na maboya. Kwa hiyo unajua kabisa kwamba nimeanza kuweka hapa, wakati wa kurudia unaweza ukazirudia kwa pamoja. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, hizi ndio sifa kuu za meli yetu ambayo tunategemea kuanza nayo. Ni meli ya kisasa. Kitu kikubwa tulichokizingatia sio kubwa ya meli, ni efficiency, hasa katika economy of scale. Mafuta lita 14,000 nafikiri ni kwa muda wa siku 21. Yes. Na zile zinazokuja nne ni mita 40, ni mita 40 40. Lakini hatutegemei kwenda mpaka mita 100 kwa sababu vile vile tunaangalia na uchumi ulivyo. Mheshimiwa Rais, kwa uchache ni hayo, isipokuwa labda unaweza ukaona bendera kule juu. Zile bendera sio bendera za nchi. Ni signal kwa ajili, mfano kama kuna ile bendera nyekundu na njano, hiyo maana yake ikiwekwa kwenye meli inaonyesha kuwa kuna mtu kaanguka au kaanguka kwenye maji. Kwa hiyo automatically ni lugha zao ambazo kwa sababu hamwezi kucommunicate unakuwa unajua, na kila moja ina maana yake. Mheshimiwa Rais, naomba kuwasilisha, nirudishe kwa Mheshimiwa Waziri.
Asante Katibu Mkuu. Naomba waheshimiwa viongozi, katika tukio linalofuata tumwache Mheshimiwa Rais peke yake. Naomba waheshimiwa viongozi wote tusogee pembeni, tumwache Mheshimiwa Rais peke yake ili tuweze kupata picha ya tukio hili ambalo ni la kihistoria katika nchi yetu. Mheshimiwa Rais, tukio linalofuata hivi sasa ni la uzinduzi rasmi. Katika tukio hili nitakuongoza, nitahesabu 3, 2 mpaka nitakapofika 1 utabonyeza kitufe. Hapo ndipo uzinduzi rasmi utakuwa umefanyika. Mheshimiwa Rais, kwa heshima na taadhima, naomba nihesabu 3, 2, 1. Makofi na vigelegele. Tanzania oye! Uvuvi oye! Baada ya uzinduzi huo, Mheshimiwa Rais, tukio linalofuata hivi sasa ni la kuiondoa meli hii ya uvuvi. Naomba viongozi wengine tusogee, tumwache Mheshimiwa Rais peke yake. Naomba tusogee, tumpe nafasi, tumwache Mheshimiwa Rais peke yake aweze kutuendeshea meli hii kutoka katika gati ya Rasi Mkwavi kuelekea katika Bahari Kuu ambako ndiko uvuvi unaenda kufanyika. Mheshimiwa Rais, nitakuomba, nitahesabu tena 3, 2, 1. Wakati huo sasa nitakuomba unyonge. Kapo moja utakuwa unanyonga usukani huo, unauzungusha, unauzungusha usukani, na meli hii utakuwa rasmi unaiondoa ikielekea Bahari Kuu sasa kwenda kwenye shughuli ya uvuvi. Kwa heshima na taadhima, Naomba sasa tuanze zoezi la kuzungusha. 3, 2, 1. Makofi mengi na vigeregere. Tanzania oye! Meli yetu ya uvuvi inaondoka katika Ras Mkwavi kuelekea Bahari Kuu sasa, eneo ambalo inakwenda kufanya shughuli ya uvuvi katika Bahari Kuu, shughuli ambayo inakwenda kuandika historia kubwa katika taifa letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wakati meli hii inaondoka, Mheshimiwa Rais pamoja na viongozi mbalimbali tutashuhudia tukio litakalofuata ni la kufanyiwa water salute ya meli hii mpya kama ambavyo naomba tusogee kidogo, tusogee kidogo, tumwache Mheshimiwa Rais ashuhudie meli hii ikiwa inakwenda kupokea water salute kutoka kwa zile tag zilizoandaliwa kama ishara sasa shughuli ya uvuvi ya meli yetu ya Tafico kwenye Bahari Kuu inakwenda kuanza rasmi. Mheshimiwa Rais, kama ilivyoelezwa, meli hii ina urefu wa mita 22, ina upana wa mita 5.8, ina uwezo wa kubeba tani 41 kwa tripu moja, ina uwezo wa kukaa majini kwa siku kati ya 14 mpaka 21 kwa safari moja, ina uwezo wa kubeba mabaharia 10, inahimili hali halisi ya bahari kuu, misukosuko yote ya bahari kuu meli hii ina uwezo wa kuhimili. Kwa hiyo kama inavyoonekana inaenda kupokea heshima ya maji kutoka kwa tag zilizoandaliwa. Kwa kweli naomba tupige makofi tena. Tanzania oye! Uvuvi oye! Dr. Samia oye! Asante sana, asante sana Mheshimiwa Rais. Asante. Meli yetu inapokea heshima ya maji katika eneo lile. Naomba tupige tena makofi. Baada ya kupokea heshima ya maji, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, itifaki ya uzinduzi hapa imefikia mwisho. Wana Dar es Salaam wa Tanzania wanakusubiri kwa hamu. Ninayo heshima kumwomba Mheshimiwa Waziri mwenye dhamana aweze kukuongoza kuelekea